Sasa swali ni gani?
Swali tuanze na mheshimiwa kwamba kuna hii vuguvugu la Tangatanga imesema kwamba kesho kutwa halitakuwepo hapa kumsikiza rais kwa sababu nakuja kumdanganya. Kumi wa Tangatanga, sijui kama maoni yako ni sawia na yao ama.
Unajua, kama kuna wale wabunge ambao tuko mrengo moja ya Tangatanga ambao wamesema labda hawata attend kwa sababu ya wanatarajia president atakuja kuwadanganya. Mimi I'm not a prophet. I don't have spiritual eyes. I'm not a foreseer. So I will wait for my president and my party leader to come and address us. And then after that, I will do a surgical analysis of what he will have told us, whether ni ya ukweli ama ni ya uongo. Baada ya yeye kutamka ndio ndajua. Lakini sisi wote tunakuja tukitarajia kitu ya kwanza ambao tuta address ni mambo ya unemployment of our youth. Where are we in terms of the Big Four agenda, ambao among them the affordable housing was supposed to create 2.5 million jobs every year with 500,000 units per year, translating to a plumber per unit, an electrician, a mason, a painter, and a carpenter per each unit, meaning 5 youth will have got employed per every unit, translating to 2.5 million jobs per year. Irrigation, which is also for food security, will have employed even more. And during this time of COVID-19, we will have realized a lot rather than kupeleka wana youth wetu na kuwalipa pesa ya kufyeka nyasi kwa barabara ati kazi mtaani, na wakifyeka nyasi sio sisi tutakojolea, Mungu atanyesha imee tena bila sisi kupata mapato yoyote. Kama hao wana youth wangepelekwa na hiyo 10 billion, wangeenda huko irrigation, tungekuwa tumevuna mahindi, tunatarajia kuvuna mara ya pili. Kama wangeenda kufanya kazi, walipe hiyo mshahara ya 500 kwa siku, kazi ya affordable housing, tungekuwa saa hizi tuko na 500,000 units ambao serikali ingepata rent, na badala ya ku overtax wananchi, serikali ingepata another alternative source of income. Kwa hivyo tunatarajia rais wetu akuja atuambie where we are in the Big Four agenda, tumefikisha wapi. Tunatarajia pia akuja atueleze hii kitu inaitwa BBI isikuwe venye Raila alisema ni nyoka, kwa sababu kama ni nyoka basi kazi yetu kama pastoralists ni kugonga kichwa, kwa sababu sisi sio wachawi, sisi sio warogi, hatuwezi ishi na nyoka pahali pamoja. Kwa hivyo sisi kama pastoralists nyoka tukiona ni kugonga kichwa. Kwa hivyo kama sio nyoka tuelezwe. Sisi kama pastoralists tulikuwa na irreducible minimum, kwa sababu tulienda kwa steering committee ya BBI pale KICC nikiwa na patron wetu Aden Duale na viongozi wengine wote. Tulipeleka matakwa yetu na matarajiwa ya watu walio pastoralists ama wafugaji. Hakuna hata sentensi moja ambayo iliongezwa kwa hiyo BBI report, hata koma hawako capture. Tulikuwa na mkutano kubwa huko Narok, Ole Ntimama Stadium, ambao wananchi wa Wamasai wakiongozwa na seneta wetu Ledama Olekina na magavana wote walipia patiana matarajio yetu kama Wamasai, kama wafugaji, na hakuna yeyote ambao ripoti yoyote ambayo ilichukuliwa kutoka pale, hata sentensi moja. Kwa hivyo tunataka kuuliza, tunataka kujua rais wetu atatuambia amefikisha kwa wapi kwa yale maneno ambayo tulilete kama wafugaji ambao tulisema irreducible minimum. Tutagawa aje rasilimali ya nchi? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunagawa rasilimali kutumia parameta moja ya tyranny of numbers. Nchi is defined by two parameters: landmass, that is territory, and tyranny of numbers, that is population. Kwa hivyo kama ni kugawa rasilimali, lazima hizo two factors itiliwe maanani. By the way, rasilimali ya nchi wanaenda kugawa kwa watu ati population, ati kila mtu uchukua 10,000, huyu uchukua 5,000. Hapana, rasilimali ya serikali ni ya kujenga barabara, ya kujenga shule, ya kujenga kanisa, ya kujenga hospitali na ya kujenga standard gauge railway. Hakuna standard gauge railway inajengwa kwa kichwa ya mtu, inajengwa kwa ardhi. Kwa hivyo rasilimali ya serikali wagawe kulingana na eneo ama landmass, 1 kilometer 1 shilling. Hivyo ndio tulikuwa tumesema kama pastoralists. Pastoralists pia tumesema the 290 constituency ikuwe totally secured in the constitution, na ile constituency nyingine wale MP 70 additional wahakikishe ya kwamba kila county imepata moja moja, hii ingine wataweza gawa venye wanataka. Tumesema pia kama pastoralists TJRC report, Akiumi report, Ndung'u Land report lazima ikuwe implemented with immediate effect. Tumesema pia kama pastoralist, equalization fund ambao ilikuwa ni ya 2010 constitution ambayo ilikuwa inakuja kusaidia sisi wafugaji, hiyo pia equalization fund ipatiwe zile the 14 counties ambao katiba yetu iliona na tuanze kupata manufaa ya hiyo. Hiyo ndio irreducible minimum. And you know, when you say irreducible minimum, hey, there is no negotiation about it. Tunategemea kesho tuone kama wameongozwa kwa BBI. Kama haijaongozwa, nyoka tutagonga kichwa. Sisi hakuna kuja kunegotiate. We don't negotiate.
Uko na uhakika president ataongea mambo ya Big Four agenda? Kwa muda hatujaona akiongea hayo mambo hii mwaka na last year.
Hiyo ndio matarajio yetu. The Big Four agenda. Akuja atuambie tumefikisha wapi. Asipoongea the Big Four agenda na Jubilee Manifesto, tutakuwa kama nchi we are not comfortable. Kama kiongozi sitakuwa comfortable. Pia nilisema kuna watu walemavu milioni 6.5 katika nchi ya Kenya. Nataka pia kama ata address mambo ya BBI atuambie representation ya watu walemavu itakuwa aje in line with Article 54 of the Constitution, in line with the Person with Disability Act of 2003, section paper number 14, in line with the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability, which Kenya ratified in 2008. Kwa hivyo lazima tuone hiyo representation. Mambo ya kuja kutuambia ati watu walemavu utakuwa la party list, watakuwa hiyo party list ndio ilimess. Kaunti 17 hawana representative ya walemavu hata moja. Kaunti 20 wako na moja moja. Kaunti 10 tu ndio ilitimiza kenye ilikuwa inatakiwa na katiba kwa sababu ya hiyo party list. Kwa hivyo tusiambie watu walemavu wanaenda kwa party list. We want person with disability representation to be guaranteed either through nomination ama through electoral college ambao watu walemavu wana elect their own representative so that they will not be loyal to political parties, they will be loyal to those whom they represent in parliament, in this case person with disability. Kwa sababu saa hizi mimi nimekuwa bunge, I don't know whether nitakuwa loyal to Jubilee or loyal to persons with disability who elected me. I don't know if I'm accountable to Jubilee, I'm accountable to the 6.5 million persons with disability whom I represent in National Assembly. I would have liked a formula in which, just like Uganda, persons with disability elect their own representative so that they can be accountable to them, not political parties. We have been bullied. Tumekuwa tukitishiwa. Hata mimi nilitolewa kwa committee ya National Cohesion and Equal Opportunities. Equal Opportunities. Na ndio nilikuwa naenda kutafutia walemavu hapo. Lakini mtu fulani anaitwa Kamanda mwenye even yeye mwenyewe is a nominated member of parliament. Alining'oa huko kama meno. Sasa sijui equal opportunities, ama Kamanda pia alinominatiwa labda ni mlemavu. Unajua, you never know. Unajua there are some hidden type of ulemavu. Ulemavu wa kutozaa hiyo ni hidden. Sasa hatujui. But as far as youth are concerned, he's not a youth because his ID betrays him. As far as women are concerned, I've analyzed him from all angles. He's not a woman. And there's only three affirmative action groups which are represented in nomination. That is women, youth and person with disability. So hata bado saa hizi bado ndauliza tu hiyo Kamanda, yeye huwa ana represent nani in National Assembly.